Mara nyingi sana tunaposikia habari za Ibilisi ni habari mbaya, lakini leo ni habari njema
Amina.
kuhusu Ibilisi. Nataka mniombee tena,
Amina.
mniombee tena,
Amina.
maana somo hili ni zuri na likieleweka litapindua dunia nzima. Dunia hii itapinduliwa na injili ya milele. Ni habari njema. Kila jicho limefumbwa, niombeeni. Kila kichwa kimeinamishwa. Baba yetu na Mungu wetu, leo ni jioni njema sana. Angalia watu wako, wana wako na binti zako wamekuja leo, wamefika mahali hapa, na mamia na mamia wamefunga, na wengine wamewasindikiza kufunga kutoka mbali.
Amina.
Wengine wamesikiliza hotuba hizi kwa mitandao na wameungana na watu wa Kihurio kufunga.
Amina. Amina.
Kuna mama, kuna mtu mmoja leo hapa, kuna mtu amekuja anahitaji muujiza.
Amina.
Amesikia mahali hapa watu wanaponywa, amesikia mahali hapa watu wanafunguliwa, tena watu wa madhehebu mbalimbali wameponywa tangu mikutano hii ianze.
Amina. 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 Amina.
Watu wa madhehebu mbalimbali waliohudhuria, wengine wamepona huko nyumbani, hata wale wanaosikiliza kutoka mbali wamepona, hata wale wanaosikiliza kutoka kwenye majumba wamepona, hata wale wanaosikiliza kwa mitandao mbalimbali wamepona.
Amina.
Sasa Baba, kuna mtu hapa leo amekuja akihitaji muujiza wake, na ameamini kabisa ya kwamba akikanyaga hapa anakutana na muujiza wa kufunguliwa.
Amina. Amina.
Mapepo, majini, wengine wameteswa na wachawi. Baba, leo ambaye yuko hapa na alikutana na wachawi wakaanza kumtesa, kuanzia leo mwisho wa mateso. Na wale wachawi waliowatesa wasife, waponywe, na waponywe, na waponywe huko waliko, na waachane na uchawi, na waachane na uchawi. Washangazwe watakapoona watu waliowatesa wameponywa milele. Basi nena nami leo ninaponena na watu wako. Nahitaji ubatizo mpya wa Roho Mtakatifu na moto na hekima na maarifa na mafunuo. Gusa midomo yangu katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Habari njema kuhusu Ibilisi. Kabla sijawapa habari njema, tuangalie juu ya utendaji wake. Utendaji wake ukoje? Biblia inasemaje kuhusu utendaji wa shetani? Niwape mafungu mawili. Yohana 8. Yohana 8 fungu la 44. Utendaji wa shetani. Biblia inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, na hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Na asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Huo ndio utendaji wake. Yesu anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na yale matendo ya baba yenu ndiyo mnayopenda kuyatenda. Na anasema juu ya mambo matatu ambayo yeye ni muasisi wa haya. Moja, anasema yeye ni mtu wa tamaa. Tamaa. Mbili, ni mwongo. Na tatu, ni muuaji. Tabia tatu: tamaa, mwongo na muuaji. Na ukiangalia wale wote wasiompenda Mungu wana hizo tabia. Wasiompenda Mungu, moja ya hizo tabia au zote, tamaa. Tamaa. Na hawapendi wenzao wapate. Wivu, tamaa, hawataki wengine mema, na wanatamani hata wenzao wafe, huku hawawezi wakapata chochote kwa kifo chao. Waongo, mpaka uongo umeenea kila kona, udanganyifu. Huo ndio utendaji wake Shetani, na anataka kuambukiza dunia yote, vijana wa kike na wa kiume. Anaweza kukuambia ninakwenda shughuli, kumbe anakwenda Uzabara. Anaweza kwenye simu akakwambia niko Ndungu, kumbe yuko Kihurio. Mwongo. Fungu la pili, Petro wa kwanza 5 na fungu la 8. Petro wa kwanza 5:8 anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye. Yeye sio simba, lakini anajifanya kama simba. Kama simba ananguruma, anamgurumia kila mtu, anatafuta namna ya kummeza kila mtu. Lakini na habari njema kwako, Yesu ni simba wa Yuda. Nina habari njema, Yesu ni simba wa Yuda.
Shetani anajifanya kama simba anayenguruma, anatafuta kila mtu ammeze, lakini na habari njema kwako, Yesu ni simba wa Yuda. Yeye yuko mbele yako, yuko tayari kukulinda, anakutunza, anatembea mbele yako, anakuongoza njia, anakuelekeza njia. Yeye ni simba wa Yuda, anakulinda, anahakikisha uko salama, anahakikisha uko salama, anakuhakikisha uko salama leo, uko salama, uko salama usiku, uko salama kesho, uko salama maisha yako yote. Simba wa Yuda. Ibilisi anajifanya kama simba, ananguruma, anajaribu kumgurumia kila mtu, lakini nataka nikuambie, kuanzia leo usiogope. Yuko simba wa Yuda. Yesu ni simba wa Yuda. Ye Ibilisi kama anajifanya simba, kama simba, lakini hakuna simba hapa. Sasa habari njema zaidi, habari njema zaidi kuhusu Ibilisi. Nikupe mafungu machache, andika wale mnaoandika. Katika Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana sura ya 3 na fungu la 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yesu alikuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Sikiliza, Yesu alikuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Hamjasikia? Yesu alikuja kuvunja vunja kazi za Ibilisi. Habari njema nyingine, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na fungu la 4. Sikiliza Biblia inavyosema. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hii ni habari njema sana, kwamba aliye ndani yenu, aliye ndani yako ni mkuu kuliko shetani. Yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko shetani. Hebu niangalie, aliye ndani yako ni mkuu kuliko shetani. Kuanzia leo wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Wewe ni mshindi zaidi ya kushinda, maana aliye ndani yako ni Yesu mwenyewe, ni mkuu kuliko shetani. Shetani alishindwa mbinguni na Yesu alimshinda, akamshinda jangwani. Na wewe kuanzia leo aliye ndani yako ni yule aliyeshinda, na utashinda zaidi ya kushinda. Hiyo ni habari njema ya pili. Nyingine, Luka Luka sura ya 10 fungu la 18 na 19. Yesu akawaambia, na alimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Akianguka kama umeme. Akianguka kama umeme. Alafu Yesu anaendelea kusema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Nimewapa, tazama nimewapa amri na mamlaka ya kukanyaga, ya kukanyaga, ya kukanyaga nyoka, ya kukanyaga nge, ya kukanyaga nguvu zote za yule mwovu. Ninyi nimewapa amri ya kukanyaga kanyaga mamlaka zote za shetani katika jina la Yesu. Hakuna kitu cha kuwaweza. Kuanzia leo wewe unaweza kukanyaga chochote kilicho kibaya, hakuna chochote kitakachokuweza, maana nimekupa mamlaka na amri ya kuzikanyaga zote. Usiogope, usiogope, nawapa mamlaka. Yesu anasema. Haya, lingine, Yoshua sura ya kwanza, Yoshua 1 fungu la 5, la 6, la 7 na la 8. Sikiliza neno la Mungu linasema, uwe hodari. Hapata kuwa na mtu yeyote, sikiliza, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Hapata kuwa na mtu. Ina maana na shetani pia, ina maana na majini pia, ina maana na wachawi pia. Hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Hiyo ina maana na shetani pia, hiyo ina maana na majini pia, ina maana na wachawi pia. Hawatakuweza wewe. Ila sasa, fungu la 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Utamfahamuje mtu aliye hodari? Hasemi maneno hasi. Huwezi kusikia mtu aliye hodari wa vita anaanza kutangaza tutashindwa. Kama uko kwenye jeshi alafu kuna adui mnayepigana naye, alafu wewe usiku unasema lakini tutashindwa, unapigwa risasi na wenzako. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Yaani utajulikana kwa midomo yako, utajulikana kwa lugha zako, utajulikana kwa mitazamo yako. Uwe hodari. Nataka niwaambie waimbaji wote wanakwaya, acheni kumwimba mwimba shetani, mwimbeni Yesu. Acheni kumwimba mwimba shetani, mwimbeni Yesu.
Vile vinyimbo vyote vile ambavyo mnavyo ambavyo vinaongea juu ya shetani vifuteni katika jina la Yesu. Imba habari za Yesu. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Midomo yako. Alafu sikiliza fungu la 7. Asema uwe hodari na ushujaa mwingi. Uwe hodari na ushujaa mwingi. Jamani, uwe hodari na ushujaa mwingi. Jamani, uwe hodari na ushujaa mwingi. Na ushujaa wako utajulikana midomoni mwako, maneno yako. Uwe hodari, midomo yako iongee ushujaa, hodari, ushindi. The power of your tongue, nguvu ya ulimi wako. Uwe hodari na ushujaa mwingi. Ndio maana watu wanaotoka kwenye mkutano huu wanasema nimepona, nimepona, nimepona. Hery Mhando amenitangazia nimepona, na mimi nimepona. Hery Mhando ametangazia mimi ni tajiri, kuanzia leo ninateka utajiri wote katika jina la Yesu. Acha kuongea juu ya umasikini. Acha kuongea juu ya udhaifu. Acha kuongea juu ya kuzeeka. Tumeshazeeka sisi. Nani azeeke hapa? Mama mmoja akasema mimi na mume wangu tumeanza kuzeeka. Wewe ni mchawi? Acha kuongea juu ya kuzeeka, sema hazeeki mtu hapa. Nimekuombea baraka, nimekuombea baraka. Mashetani wakikuambia umezeeka, sema hazeeki mtu hapa. Tumekuwa wazee. Ndio maana nawatangazia ninyi wote, usikubali kuitwa babu. Mtu akikuita babu, mwambie nani awe babu hapa? Mwambie niite kaka. Bwana asifiwe. Acha kuitwa majina ya kukuzeesha. Hazeeki mtu. Sio sisi tumekuwa wazee sasa tunaitwa babu. Acha. Uwe hodari na ushujaa mwingi. Be strong and very courageous. Ndio habari njema kuhusu Ibilisi, atatetemeka na kukimbia mbali. Fungu la 8, Yoshua 1 fungu la 8 asema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kitabu cha Torati ni Biblia. Tunamshinda shetani kwa neno la Mungu. Anatetemeka. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kuyatenda, kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, na kisha ndipo utakapositawi sana. Kitabu hiki cha Torati ni Biblia hii, isiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku. Hebu nikwambie, kila asubuhi unapoamka Tafuta mahali peke yako, keti na neno la Mungu, keti na neno la Mungu. Niwaambie ninyi vijana, vijana wote, mwambie baba yako na mama yako akununulie Biblia mpya. Waambie usiponunulia Biblia siendi shuleni, siendi shuleni, siendi shuleni mpaka unipe Biblia. Eti unanunulia uniform, unanunulia si vitabu, vitabu vyote na kila kitu, lakini Biblia sina, nimekataa kwenda shuleni. Nipe Biblia, nataka niende shule niko na Biblia. Na usinipe Biblia iliyozeeka eti ya babu aliyekufa. Ninataka Biblia mpya, nataka Biblia mpya. Vitabu vya watu waliokufa nimevikataa katika jina la Yesu. Eti babu alikufa, sasa unanipa Biblia yake. Si kamati vitu vya wafu. Ninataka Biblia yangu mpya nianze mwenyewe. Usikubali Biblia ya mtu aliyekufa iliyozeeka. Eti ilikuwa ya babu yako hii, ilikuwa ya bibi yako, na wewe ni mrithi. Harithi mtu Biblia ya mtu aliyekufa. Biblia mpya, kitabu hiki cha Torati. Soma Biblia toka mwanzo mpaka mwisho. Nikamuuliza mama mmoja, unayo Biblia? Asema ndio. Umeisoma mara ngapi? Yote. Asema sijawahi kuisoma. Huwezi kuwa Mkristo, huwezi kushinda. Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisitoke midomo, yatafakari maneno yake mchana na nini, ndipo utakapofanikiwa sana. Kila asubuhi unapoamka asubuhi mapema kama Yesu, unapoishika tu Biblia yako, shetani anaanza kutetemeka. Unapoifungua tu anaanguka chini. Unapoanza kuisoma anazirai. Ndio habari njema kuhusu Ibilisi. Kama kuna kitu anachokiogopa ni hiki. Hata kuweza, hata kuweza, hata kuweza. Jamani, hata kuweza. Ufunuo 12 na fungu la 11. Neno la Bwana linasema, nao wakamshinda shetani kwa damu ya Yesu. Wakamshinda kwa damu ya Yesu. Na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wakamshinda. Kuna vitu viwili vingine ambavyo shetani anaviogopa sana, navyo ni damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu. Jamani, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu ikitamkwa tu, majini yote yanatetemeka na kukimbia. Na majini yote na shetani mwenyewe kiko yanakimbia yote, majini, mapepo na mashetani yote na uchawi. Wachawi kama kuna kitu wanachokiogopa ni damu ya mwana kondoo. Wakiona wewe umefunikwa na damu ya mwana kondoo hawakugusi. Kama wewe umelogwa, kama wewe unalogwa logwa, sikiliza, kama wewe unalogwa logwa, elewa kuna shida. Kama wewe unalogwa logwa, elewa kuna shida. Shida gani? Damu ya mwana kondoo.
Haipo kwako. Kama wewe unalogwalogwa, neno asema wakamshinda, sio tu kwa damu ya mwana kondoo, lakini kwa nguvu ya neno, neno la Bwana, ushuhuda wao, shuhuda, neno la Bwana, nguvu ya neno, maneno yanayotoka mdomoni mwako. Maana kama wewe ni msomaji wa neno la Bwana, kila neno unalolitoa mdomoni mwako ni nguvu ya neno, nguvu ya neno, the power of the word of God, the word, neno unalotamka. Tamka ushindi, tamka damu ya Yesu, tamka nguvu za Mungu, tamka ushindi, tamka mamlaka ya damu ya Yesu. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Kuanzia leo na kutangazia kushinda, na kutangazia kushinda, na kutangazia ushindi, na kutangazia ushindi. Shetani hata kuweza tena. Kuanzia leo wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Kama unakubali sema nimekubali. Kama umekubali inua mkono wako juu. Kama umekubali simama. Haleluya, haleluya. Wale mlioko kule mbali, njoni niwaombee hapa. Njoni, sogeni hapa. Wale mlioko kule mbali, sogeni hapa, sogeni wote. Na wale wote ambao mko kule mbali, sogeni. Nataka wote niwaone hapa. Sogeni, sogeni karibu na mimi. Niwaite wachungaji wote na wainjilisti wangu na wazee wa kanisa, njoni hapa mbele. Nataka tubariki mkutano huu. Na wale waimbaji wangu, sogeni hapa, pandeni hapa juu.